Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ni mbarikiwa sana. Mwambie jirani yako, wewe ni mbarikiwa sana. Wewe ni mbarikiwa sana. Yaani akubali akatae, yeye ni mbarikiwa. Kwa hiyo wewe unaweza ukaamini kwa niaba yake kwamba wewe ni mbarikiwa, na ndivyo ambavyo itakuwa kama yeye asipoamini. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende moja kwa moja kwenye maandiko yetu, kwenye ile sura ya 35 Kutoka sura ya 35, na tutasoma huku tukiruka baadhi ya maandiko. Kutoka sura ya 35 tutasoma mstari wa 4 na wa 5, tutaruka tutasoma mstari wa 10, tutaruka tena tutakwenda kusoma mstari wa 20 na 21, baadaye tutamalizia ule mstari wa 29. Kutoka sura ya 35. Neno la Mungu linasema, kisha Musa akanena na mkutano wote wa wana wa Israeli akawaambia, neno hili ndilo aliloliamuru Bwana. Sema aliloliamuru Bwana. Ina maana ni amri. Huyu Musa yamkini alikuwa mahali fulani amekaa na Mungu ndiyo akampa ujumbe, sasa aulete kwa wana wa Israeli. Kwa hiyo hapa anawakusanya, anakaa nao na kuwaeleza kile Bwana alichowaambia watake kufanya. Sasa anasema ndilo aliloliamuru Bwana. Kwa hiyo Bwana alitoa amri kwa wale wana wa Israeli. Anaendelea anasema, akisema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda. Sema moyo wa kupenda.
Moyo wa kupenda.
Ni amri inayotoka kwa Bwana, lakini bado huyo huyo Bwana anapowaletea watu wake habari hizi, anasema wale tu wenye moyo wa kupenda ndio watwae yale matoleo waweze kumletea. Anasema wale wenye moyo wa kupenda ayalete matoleo, dhahabu na fedha na shaba. Anaendelea mstari wa 10 anasema, na kila mtu kati yenu aliye na moyo wa hekima na aje kuyafanya hayo yote ambayo Bwana amewaagiza. Kwenye ule mstari wa 20 neno la Mungu linasema, basi mkutano wote wa wana wa Israeli wakaondoka hapo mbele ya Musa. Yaani kama tumekaa hivi, afu ashumu mimi ndio Musa, nimepewa maagizo kutoka kwa Bwana, nyie ndio makutano wana wa Israeli, wana wa Yakobo. Kwa hiyo ndio nimekwisha waletea sasa habari zile ambazo Bwana amesema, afu mnaamua sasa kutoka. Baada ya kutoka, ule mstari wa 21 unasema, wakaja kila mtu ambaye moyo wake ulimuhimiza na kila mtu ambaye roho yake ilimfanya kuwa apenda. Sema moyo wake ulimuhimiza.
Moyo wake ulimuhimiza.
Walitoka. Kwa hiyo wale waliorudi, wale ambao roho yake ilimfanya kuwa apenda. Roho ilimfanya kuwa afanya nini? Apenda. Roho. Kwa hiyo ni mambo ya rohoni, kwamba kwa swala la kupenda, kwa swala la moyo wa kupenda, kumbe inahitajika pia kumwomba Bwana aweze kukusaidia au aweze kunisaidia niwe na ile moyo wa kupenda. Anasema roho yake ilimfanya kuwa apende. Kwa hiyo yule ambaye roho ilimfanya kuwa apende, ikaambukiza ule moyo ukapata kuhimizwa, ukaweza kurudi, nao wakaleta sadaka za kumpa Bwana kwa kazi ya hema ya kukutania. Sema kwa kazi ya hema ya kukutania.
Kwa kazi ya hema ya kukutania.
Lile jengo tunalojenga ni hema la kukutania, sio jengo tu la mchungaji Kitine peke yake. Kwani yeye tembo kwamba akifika humo anawaza sijui, na wenyewe walikuwa na wazo hilo la kuwaza ya kwamba siti ile ya kulia na kushoto ni nani ambaye atakaa, mpaka wanakasirika kwa habari ya huyu mama kwenda kuomba watoto wake mmoja akae kushoto mwingine akae kulia. Lakini mstari ule wa 25 neno la Mungu linasema, lakini Yesu akawaita. Sasa baada ya hayo mabishano, wakaona kukasirika kwao, ndipo Yesu anawaita anasema, mwajua ya kuwa wakuu wa mataifa huwatawala kwa nguvu na wakubwa wao huwatumikisha. Lakini haitakuwa hivyo kwenu, bali mtu yeyote anayetaka kuwa mkubwa kwenu na awe mtumishi wenu. Wewe unataka kuwa mkubwa, basi kuwa mtumishi, tumika. Na mtu yeyote anayetaka kuwa wa kwanza kwenu na awe mtumwa wenu. Mstari wa 28 anasema, kama vile mwana wa Adamu Asivyokuja kutumikiwa, bali kutumika na kutoa nafsi yake iwe fidia ya wengi. Yaani Yesu yeye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Yesu hapa anatuonyesha kwa habari ya kielelezo cha mambo ya ubinafsi. Utumishi usiokuwa na ubinafsi. Yeye hakuja kutumikiwa, bali alikuja kutumikia wengine. Akajitoa maisha yake, akajitoa dhabihu kwa unyenyekevu mkubwa, akawa kielelezo kwa wale ambao kwa mkono wa Musa. Leo hii Bwana ameamuru hii kazi ambayo tumefanya, tunaoifanya iweze kufanywa kwa mkono wa Kitine. Kwa hiyo Bwana ameamuru. Lakini huyu huyu Bwana aliyeamuru hatulazimishi. Anasema wale wenye moyo wa kupenda. Na sisi hapa tusingeendelea kuwa hapa. Inadhihirisha kwamba mioyo yetu inapenda kuifanya kazi ya Bwana. Otherwise tungekuwa tumeshachikichia kitambo. Tungekuwa tumeshatoka kitambo, tumemwacha mchungaji na kazi yake aendelee nayo. Lakini kazi kila leo inaendelea. Hii inaonyesha kwamba mioyo yetu imefanya nini? Inapenda kuifanya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pongeze jirani yako, mwambie hongera kwa moyo wa kupenda kuifanya kazi ya Bwana. Lakini tukisoma ile Zaburi 100 mstari wa 2, neno la Mungu linasema mtumikieni Bwana kwa furaha, njoni mbele zake kwa kuimba. Yaani katika utumishi ambao bado tunaendelea nao, inatakiwa tumtumikie kwa furaha. Lakini ukienda kwenye ile Mithali 17:22, neno la Mungu linasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri, bali roho iliyopondeka huikausha mifupa. Ule moyo uliochangamka, tunapoifanya kazi ya Bwana kwa furaha, kwa moyo wa kupenda na furaha na moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Lakini tukiifanya kwa kunung'unika, ni kwamba mifupa yetu itakaushwa. Yaani ina maana hali zetu za kimwili zitakuwa mbaya, kwa sababu tunafanya kwa manunguniko. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine tunaingiwa pressure kwa kuwaza sana kwamba mbona kazi haiishi, kila siku tunatoa tu. Bwana hapendi, anasema moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Kwa tunapotoa kwa furaha na moyo wa kuchangamka, pia sisi wenyewe tunaendelea kunawiri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ujumbe wangu wa leo nitaongelea kwa habari ya moyo wa kupenda na furaha katika kujenga hekalu la Mungu. Moyo wa kupenda na furaha katika kujenga hekalu la Mungu. Kama ambavyo Musa alivyokuwa ameambiwa na Mungu awaambie wana wa Israeli ya kwamba walete matoleo kwa habari ya kulijenga hema la Bwana, lakini wale tu ambao moyo wao umepata kupenda ndio hao walete matoleo. Mungu ameamuru kupitia mchungaji wetu Kitine ya kwamba tuifanye hii kazi ya Bwana, lakini kwa wale tu ambao moyo wao unapenda. Anapoongelea moyo wa kupenda au moyo wa utayari anamaanisha nini? Anapoongelea moyo wa kupenda au moyo wa utayari, tunasema ya kwamba hii ni tabia ya ndani au mtazamo wa ndani ambao mtu anakubaliana na kazi ile ambayo iko mbele yake. Anakuwa na shauku ya kufanya jambo lile ambalo liko mbele yake. Anakuwa na shauku ya kuifanya kazi ya Mungu. Anakuwa na shauku ya kuifanya huduma ya Mungu ambayo Bwana amempatia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mtu huyu anakuwa na mtazamo chanya kwa habari ya kazi ya Bwana. Unakuwa na mtazamo chanya, lakini pia unakuwa makini sana kwa habari ya kazi ya Bwana. Badala ya kulazimishwa, unajikuta tu moyo unakusukuma, unaumia kuona kazi ya Bwana kwa nini haiendi, kwa nini haiishi. Kwa hiyo unakuwa na ile shauku, unaumia ndani yako, unafanya vyovyote inavyokuwa ili tu na wewe uweze kuparticipate, ili uone ya kwamba kuna kitu ambacho kinatokea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na huu moyo wa kupenda au hii roho ya kupenda kuifanya kazi ya Bwana huwa inaachilia ile hamu ya kusaidia, inaachilia ile hamu ya kutumika, inaachilia ile hamu ya kushiriki Kwanza tumekuwa na ile changizo ya mara pili. Yaani tufike mahali tuwe na shauku tuseme ya kwamba tumalize ili changizo la pili ili tuje changizo lingine. Lakini tukijikuta tunasema changizo la pili lisiishe haraka, changizo la inabidi turudi magotini. Mwambie Bwana, achilia moyo wa kupenda ndani yangu kuifanya kazi yako. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Moyo wa kupenda na furaha katika kuifanya kazi ya Bwana. Huu ni moyo ambao utatufanya tusiweze kuchoka. Tunapokuwa tunamtumikia Bwana kwa habari ya ujenzi huu, hatutachoka. Kwa nini? Kwa sababu ndani yetu kuna ule moyo wa kupenda na furaha na kuchangamkia fursa ambazo Bwana anatupatia. Hii kwetu ni fursa. Kujenga sisi kwetu hii ni fursa. Kwa nini Mungu hajaleta watu wengine? Kwa nini kakuleta wewe uwe hapa? Ni fursa. Kuna kitu Mungu ambacho anataka kitokee kwako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tuiangalie ya kwamba ni neema. Bwana ametupa neema ya kuwa mahali hapa kuweza kumjengea. Ni fursa ambayo Bwana ameiachilia kwetu. Kuna kitu ambacho anataka kufanya katika maisha yetu. Hebu turudi tena kwenye ile Kutoka 35 mstari ule wa 5. Neno la Mungu linasema, katwaeni kati yenu matoleo kwa Bwana, mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda ayalete matoleo, iwe ni dhahabu, iwe ni fedha, iwe ni shaba, alete kwa ajili ya kujenga hema la Bwana. Kwa hiyo tunaona ya kwamba Mungu anaposema mtu awaye yote aliye na moyo wa kupenda, huu mstari unasisitiza sana umuhimu wa kutoa kwa moyo wa kupenda, moyo wa kuchangamka, moyo wa furaha ndani yetu. Na ndicho ambacho wana wa Israeli walisisitizwa kwa habari ya kuijenga ile maskani ya Bwana. Mungu hakuwalazimisha, bali alitaka wale ambao moyo wao wapa kupenda waweze kufanya kile ambacho wanatakiwa kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu kumbe wakati mwingine anatutazama mioyo yetu ina furaha katika kuifanya kazi hii, katika kuijenga hii nyumba ya Bwana, mioyo yetu ina furaha. Ni nini ambacho tunajifunza kwenye mstari huu? Ya kwamba tunatakiwa kumtumikia Bwana kwa moyo unaofurahia kutoa na kumtolea Mungu pia. Iwe ni nguvu zetu, iwe ni mali zetu, iwe ni uwezo ambao tulionao au vipaji ambavyo tulivionavyo, hebu tutumike, tuendelee kutumika, tusichoke. Ukiona ya kwamba unakaribia kuchoka, unajisikia kuchoka, unataka kuwithdraw, mwambie Bwana, nirejeshe moyo wa kupenda kuifanya kazi yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kama ambavyo tumesoma kwenye hii Zaburi 100 mstari wa pili ule wa kwanza, anaposema mtumikieni Bwana kwa furaha, na bado anasema tena kwenye Mithali 17:22 ya kwamba moyo uliochangamka ni dawa nzuri. Ni kwamba hapa maandiko yanatusisitiza kwamba tuweze kumtumikia Mungu, au katika kumtumikia Mungu inatupasa tufanye kwa furaha. Tuwe na moyo wa furaha ndani yetu. Tufurahie. Moyo wetu uchangamke tunapokuwa tunafanya haya. Lakini kwenye Mithali anaendelea kusema ya kwamba pale ambapo tunaona ya kwamba moyo wetu haufurahii, ni kwamba tunasababisha mifupa yetu kukauka. Hii itasababisha hata ustawi wetu wa kimwili hautakuwa mzuri, kwa sababu tumetingwa na mawazo ya kwamba, yani sio mawazo mema, ni mawazo ambayo yanachokesha, kuona ya kwamba mbona this is too much. Tutajikuta ya kwamba tunadhoofika kila itwapo leo. Na utajikuta ya kwamba sasa unaamua kuwithdraw, unakaa pembeni, unawaachia watu wengine waweze kufanya kazi hii. Na wewe mwenyewe utajikuta tu magonjwa fulani fulani hayakuishi. Kwa sababu gani? Hufanyi kwa moyo uliochangamka, hufanyi kwa moyo ule wa furaha. Lakini tunapotoa kwa moyo wa furaha, tunapotoa kwa moyo wa kuchangamka, hii ndio ambayo inampendeza Bwana, na hii ndio ambayo itatufanya tusichoke, tuweze kuiendeleza hii kazi ya Mungu wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kwa ujumla mistari hii inatualika ya kwamba tuweze kumtumikia Mungu kwa shauku ndani yetu, tukija mbele zake kwa ule moyo wa kuchangamka na moyo wa furaha. Tuwe na shauku ndani yetu. Shauku tulionayo mpaka tumefika hapa isizimike, iendelee ndani yetu kila itwapo leo. Tuwe na shauku ya kwamba tunatamani, sisi tunachotamani tuje siku moja iishe. Hicho tu ndio ambacho tunatamani. Kama tulivyosema kwamba 2025 Ingia. Hicho ndiyo hiyo shauku yetu, kwamba kwa vyovyote, kwa lolote, 2025 tunakwenda kuingia kwenye nyumba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hii itatokana na ule moyo wa kupenda ndani yetu. Kama moyo utakuwa unapenda na utakuwa tayari, na tutafanya kwa moyo wa kuchangamka, sio moyo anataka tutumikie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa ajili ya kutumikia watu wengine. Hatujawa mahali hapa kwa ajili ya kutumikiwa. Kwa hiyo tunajenga jengo hilo ni kwamba si kwa ajili yetu tu, ni kwa ajili pia ya watoto wetu, kwa ajili ya watoto wa watoto wetu, kwa ajili ya wajukuu wa watoto wetu, kwa ajili ya vilembwe, kwa ajili ya vitukuu na wengine wote watakao kuja huko mbele. Kwa hiyo hatujengi tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya watu wengine. Kwa hiyo tunatumikia watu wengine, tunawaandalia. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja si kwa kutumikiwa, bali kutumikia wengine. Kwa hiyo na sisi tuko hapa kwa habari ya kuwatumikia watu wengine. Kama Yesu alivyojinyima, kama Yesu alivyojisacrifice maisha yake na kwa unyenyekevu mkubwa akawatumikia watu wengine, vivyo hivyo na sisi ndivyo ambavyo tunafanya. Tunajinyima. Wakati mwingine hatuli vizuri, nikatangue ahadi ya ujenzi. Kwa nini? Kwa ajili ya watu wengine. Tunaacha mambo yetu kwanza kando, lakini tunafanya jambo la Mungu liwe la kwanza. Tunajinyima, tunajisacrifice. Wakati mwingine tunanyenyekea mbele za Mungu, ili hapana, nimalize kwanza kutangua ahadi ya ujenzi. Yote hiyo ni kwa ajili gani? Tunaandaa maisha ya watu wengine, tunawaandalia, tunawatumikia. Kwa hiyo hatuko hapa kwa ajili ya kutumikiwa, tuko kwa ajili ya kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie jirani yako hongera kwa kutumika. Tunawaandalia watoto wetu mazingira mazuri. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tukisoma kitabu cha Waamuzi, tumeona jinsi ambavyo wana wa Israeli waliishi yale maisha. Baada ya mwamuzi huyu kufa, wanarudi kule kule. Ikawa kwa hiyo ni seko, wanaenda wanaanguka, wanatubu, hivyo hivyo, wanaanguka, wanatubu, hivyo hivyo, wanaenda. Na ndivyo ambavyo maisha ya vizazi vya sasa. Mtu anatubu, akishatubu anakaa kidogo, anaenda, moto tena unapungua, anaanguka tena dhambini. Akishaanguka dhambini, kaachilia mlango, adui kapita, anapigwa, akishapigwa anakumbuka tena, anatubu. Yaani ndio imekuwa hivi. Kwa hiyo tusipojinyima sasa kwa habari ya watoto wetu, tukawaandalia mazingira mazuri ya kuabudia, ni kwamba yale yaliyotokea kwenye kitabu cha Waamuzi yatatokea pia katika vizazi vyetu. Mungu atusaidie. Mungu atusaidie. Hapa mchungaji huwa anasema tusipokuwa makini, tusipoandaa watoto wetu vizuri, ili jengo wanaweza kufanya jengo la disco, ukashangaa limekuwa ni mambo ya disco ya kidunia. Lakini sivyo hivyo. Tunawaandaa watoto wetu, tunajenga kwa habari ya kwamba isifike mahali wakasema ya kwamba hatuna mahali pa kuabudia. Hiyo mikono tukanao ya kwamba tumewaachia jengo ambalo mtamwabudu huyu Mungu wa kweli. Hatuna tena visingizio kwamba tumeshawapa tena jengo zuri, jengo ambalo litakuwa na AC, ukiingia humo usikii joto, unaabudu, unaruka unavyotaka we mwenyewe. Kwa hiyo tumenawa mikono kwa habari ya watoto wetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye Marko ile 9 mstari ule wa 35, lakini unaweza ukaanza ule mstari wa 33. Ukisoma ule mstari wa 35 kwenye Marko 9, tunaona ya kwamba Yesu sasa akawachukua wanafunzi wake akawa ameketi chini, akawaita, anasema akaketi chini akawaita wale tenashara, akawaambia mtu atakaye kuwa wa kwanza atakuwa wa mwisho kuliko wote na mtumishi wa wote. Unataka kuwa wa kwanza? Tumika. You want to be the first. If anyone desired to be the first, he shall be the last of all and servant of all. Unataka kuwa wa kwanza? Wewe tumika. Unataka kuwa mkuu katika ufalme wa Mungu? Hebu tumika kwa Bwana. Anamaanisha nini Bwana Yesu? Anamaanisha ya kwamba katika ufalme wa Mungu ukuu wa kweli unakuja kwa kuwatumikia watu wengine, sio kutumikiwa. Kwa hiyo tunapofanya hapa kwa habari ya ujenzi, tunawatumikia watu wengine.
Watakuja hapa, sitazamii wala sitegemei kwamba watu watakao kuja hapo mtu utasimama utasema ulikuwa wapi wakati tunajenga, eh? Ulikuwa wapi, ondoka. Sidhani, sitegemei. Maana tunawaandalia wao. Unajua kuna vile vilo fulani kwamba wewe ulikuwa wapi wakati tunajenga, saa hizi ndio unakuja. Hii siti yangu, hii siti. Hakuna. Tunawaandalia wale ambao hawako hapa na tunaamini ya kwamba Bwana atawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo tutangulize mahitaji ya watu wengine, tutangulize kazi za Bwana ili tuweze kufanikiwa vizuri na ili tuweze kukaa katika nafasi nzuri. Hatujaja kutumikiwa, bali tumekuja kutumikia watu wengine. Na hizi fursa zinazotoka ndizo hizo ambazo tunafanya kile ambacho Yesu amefanya, tunawatumikia watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye ile Luka 22 mstari ule wa 27, lakini unaweza ukasoma kuanzia ule mstari wa 24. Luka 22 mstari ule wa 27. Hapa tunaona ya kwamba wale wanafunzi wa Yesu walikuwa sasa wakibishana, wanashindana, nani mkubwa? Nani atakuwa mkubwa? Nani mkubwa kati yetu? Nani mkubwa kati yetu? Yesu anawaambia, maana aliye mkubwa ni yupi? Yeye aketie chakulani au yule atumikaye? Yule tunaosema ni mkubwa ni yule anayeketi mezani au ni yule ambaye anatumika? Ni yule ambaye hajishughulishi kwa jambo lolote au ni yule ambaye anajishughulisha kwa jambo lolote? Anasema siye yule aketie chakulani, lakini anamalizia kwa kusema lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Yaani yeye ukimwangalia kwa wakati ule, kwa picha tu ya nyama, yeye ndio alikuwa mkubwa kuliko wote. Lakini bado anasema yeye kati yao ni yeye ndiye anayetumika, awatumikiaye wale mitume, wale wanafunzi wake. Inatufundisha nini? Bado tunarudi pale pale ya kwamba ukitaka ukuu katika maisha au unataka kuwa mkuu, uonekane wewe ni mkuu, tumika, watumikie watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukuu hauhusiani na mambo ya hadhi, kwamba una status gani. Ukuu unahusiana na mambo ya kumtumikia Bwana. Unataka kuinuliwa sana na Bwana, mtumikie. Fursa hizi anazozitoa ndizo hizo ambazo tunazitumia ili tuweze kumtumikia na kuweza kuwa watu wa juu, kuweza kuwa wakuu katika makazi yetu, katika biashara zetu, mahali popote tulipo. Tunataka ku excel, lazima tumtumikie Bwana. Bila kufanya hivyo tutajikuta ya kwamba tuna struggle. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mimi kati yenu ni kama atumikaye. Yet I'm among you as the one who saves. I'm among you as the one who saves. You are fighting about who is the greatest. No, don't fight. Usipambane na nini mkubwa. Kazini usipambane masuala ya kuinuliwa. Wewe mtumikie Bwana, atakuinua tu.
Amen.
Atakuinua tu. Yaani watake wastake. Wanasema God is a good programmer. Ana njia tu ambazo atafanya. Kama aliweza kumpeleka Sauli, akaweza akaenda amuue Daudi, na alipofika pale akasababisha vita vya Wafilisti kule nyuma, ndipo Sauli anakumbuka, kumbe kuna vita, anarudi, hakuweza kutekeleza lile. God is a good program. Kuna njia tu atafanya. Tukazane kumtumikia Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kupitia jengo hili Mungu anakwenda kutuinua. Mimi ninaamini katika hilo 100%. Yaani sina shaka na hilo. Haijalishi napita kwenye hatua gani, haijalishi niko kwenye ugumu gani wa maisha, ninachojua Mungu anakwenda kuniinua. Yaani hicho ndicho ninachojua, kwa sababu God is a good program. Ni siku mbili tu kama zimepita, nikakutana na mkubwa wangu mmoja, akaniambia, Sara, tulikuwa tunakusema. Nikasema, what? Alivyoniambia Sara, tulikuwa tunakusema, afu akanitajia na mtu ambaye walikuwa wanasema naye, ni mtu mkubwa tu. Nikasema sasa hii ni Mungu. Yaani mimi kwa kunitajia vile ni Mungu.
Kwamba amelipeleka jina langu hawa watu wawili matopu wakaanza kulizungumza, lakini sijui wamezungumza kwa nini, lakini najua kama wangezungumza kwa ubaya asingeniambia. Nachojua walizungumza kwa mema, na something is going to happen. I'm sure about that.
Amen.
Because we are serving God.
Amen.
Tunawatumikia watu wengine. Tukifanya hivyo Mungu anakwenda kutuinua. Walifanya. Tushuke, tuwe wanyenyekevu, tuwahudumie watu wengine. Tunapojenga jengo hili tunawahudumia watu wengine wanaokuja. Yamkini sisi tunaweza tusiingie, lakini wale wengine wataingia na watafurahia kile ambacho sisi tumeweza kukifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Twende kwenye ile Warumi 12 mstari ule wa 11, lakini unaweza kusoma mstari wa 9 mpaka wa 11. Warumi sura ya 12, neno la Mungu linasema, kwa bidii si walegevu, mkiwa na juhudi katika roho zenu, mkimtumikia Bwana. Yaani tumtumikie Bwana kwa bidii, si kwa ulegevu. Alafu tukiwa na juhudi ndani ya roho zetu. Roho hizi zikiendelea kutuhimiza, hizi roho ndizo ambazo zitatufanya ule moyo wa kupenda, moyo wa furaha kujaa ndani yetu na kuweza kuendelea kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumtumikie Mungu kwa bidii, tusichoke. Mwambie jirani yako usichoke. Kwanza hongera kwa kumtumikia Mungu kwa bidii. Tuzidishe hiyo bidii. Moyo wa kuchangamka uwe ndani yetu tunapoona fursa zimekuja. Hata likitokea tu hapa katikati kwamba hiki kinahitajika, tuchangamkie ile fursa. Lakini weka kwenye mind yako ya kwamba unawahudumia watu wengine kama Yesu alivyofanya. Na kwa kufanya hivyo, ina maana Mungu anakwenda kutuinua sana kwa viwango ambavyo sisi wenyewe hatutavitegemea katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usipoe. Mwambie jirani yako usipoe. Na hata tukimaliza hii tukiwa bado hatujamaliza, tunakwenda tena kuitisha mchango mwingine. Mwambie jirani yako usikimbie wala usipoe, kwa sababu mambo makubwa yanakwenda kutokea kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Tunatiana moyo kama Daudi alivyotia moyo wale wana wa Israeli, afu akaonyesha mfano kama wanakamati wanavyoonyesha mfano, na wengine wanafuata ile roho ya wale ambao wameonyesha mfano, wakajikuta na wenyewe wanafanya kwa moyo wa kupenda na kwa moyo wa hiari na kwa moyo wa furaha ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwenye ile Wakolosai 3:23 anasema lolote mfanyalo lifanyeni kwa moyo kama kwa Bwana, wala si kwa wanadamu. Jambo lolote lolote lolote, jambo tulifanye kwa ubora zaidi. Kila machangizo yatakayokuja tuyafanye kwa ubora zaidi. Lile lililopita saizi limekuja hili hapa, tulifanye kwa ubora zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio anasema mfanye kwa bidii. Ina maana tufanye kwa ubora zaidi. Huwa anasema ya kwamba kwenye masuala ya kuahidi au kwenye masuala ya kumtumikia Bwana, usikubali ubaki hapo hapo. Yaani chagua kwenda mbele, usikubali kurudi nyuma. Yaani nyuma hukusema kabisa ni mwiko. Ni bora saa nyingine ugande hapa hapa, kama kweli Mungu ametaka kukugandisha, ugande hapo hapo kuliko kusema unarudi nyuma, unaahidi tena kiasi cha kurudi nyuma. Unajipunguzia baraka zako, unajirudisha tena nyuma kwa yale Mungu ambaye anakwenda kukutendea. Lakini kubali ubaki pale pale au fanya zaidi, so you can equal or better for this coming building construction. Praising God. Praise God. Praise God. Tunaweza tukafanya zaidi. Tumjaribu huyu Mungu wetu. Kwani tuna ugomvi naye? Amesema vitu vyote ni mali yake. Si ndio ametuambia hivyo? Sisi tunarudi tu huku kwa Bwana, nimeahidi. Nimeahidi kiasi hiki. Unipatie. Unipe njia. Ongea naye tu kirafiki. Ni rafiki yetu Mungu, ni rafiki yetu. Kwa hiyo tuongee naye tu kirafiki. Tafuta muda, jifungie kwenye kachumba chako peke yako. Hakuna kelele zozote, jimwage. Ongea naye kama rafiki, Bwana nimekuja, nimeahidi Bwana 500,000. Naipataje pataje, nipe mikakati. Atakwambia fanya hiki, fanya hiki, fanya hiki. Na akikupa maelekezo ukifanya, ukipata, lete. Ukilogwa tu kila. Ui. Haya, tuishie hapo. Lakini fanya zaidi.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nikawa nasoma hii Isaya 6. Isaya sura ile ya 6, mstari unaweza ukasoma mstari wa kwanza hadi wa 8. Tunaona hapa Isaya akirespondi kile ambacho Bwana alikuwa amemuitia kwayo. Anasema, kisha nikasikia sauti ya Bwana akisema, ni mtume nani? Naye ni nani atakaye kwenda kwa ajili yetu? Ndipo niliposema, mimi hapa nitume mimi. Huwezi kusema mimi hapa nitume mimi kama hauna moyo wa kupenda. Ujenzi huu tuwe tayari kusema mimi hapa Bwana nitume mimi. Hata ambapo wote utaona ya kwamba wamekaa kimya, lakini wewe sauti hii ikatoke ndani yako, Baba niko tayari nitume mimi. Na hii huwezi kufanya kama ule moyo wa kupenda na furaha hauko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atusaidie ule moyo wa kupenda na moyo wa furaha ukaendelee kushamiri ndani yetu, ili tuweze kuifanya hii kazi ya Mungu kwa moyo na kwa bidii na kwa unyenyekevu mkubwa, tukiamini ya kwamba Mungu ndiye ambaye atatufungulia milango. Kwa hiyo tusiogope, ni Mungu ndiye ambaye anafungua hii milango. Jumapili tukawa tumeambiana kwamba wiki hili tumuombe Roho Mtakatifu aweze kutuambia kwa habari ya changizo la ujenzi ni nini kile ambacho tunakwenda kumtolea Bwana. Naamini umesha respond hiyo call kusema Bwana, kwa kiasi hiki mimi hapa nitumie, mimi nitakwenda kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ninajua ya kwamba wote hapa sisi tuna ule moyo wa kupenda na moyo wa furaha katika kumtumikia Bwana, kwa sababu kazi haijaisha. Je, tutawezaje kuendelea kuukuza huu moyo wa kupenda wa kuweza kumtumikia Bwana? How to cultivate a willing heart to serve God? How can we cultivate a willing heart so that we can serve our God? Kuna point kama nne. Kitu cha kwanza au point ya kwanza ni kwamba jaribu, jitahidi upatikane katika kazi za Mungu. Usijifiche. Zinapotokea fursa, patikana. Patikanika. Sio wewe kila siku unakuwa tu ni mtu wa kujongo, tunasema kujongo, unajongo tu, unajongo tu. Hutaweza kucultivate ule moyo wa kupenda na moyo wa furaha wa kuweza kumtumikia Bwana. Lakini iwe kwa kazi ndogo, iwe kwa kazi kubwa, hebu jaribu kufanya upatikane kwa ajili ya kazi ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tuweke mipango ya Mungu kwanza. Tukifanya hivyo ndivyo ambavyo tunajikuta ya kwamba ule moyo wa kupenda na moyo wa kumtumikia Bwana ndivyo ambavyo unaendelea kushamiri ndani yetu. Lakini pointi nyingine ni kwamba tunyenyekee mbele za Mungu. Hatujawahi kuanza changizo la ujenzi pasipokuwa na maombi. Hii pia ni ishara ya unyenyekevu, kwamba tunajua ya kwamba peke yetu hatuwezi. Mpaka hapa Bwana ni wewe uliyetufikisha. Kwa hiyo tunaomba msaada wako. Kwa hiyo tuwe watu wa kushuka mbele za Bwana. Ukishuka mbele za Bwana, Mungu anaachilia ule moyo wa kupenda na furaha ndani yako katika kufanya ile kazi ya Mungu. Lakini jambo la tatu ni kwamba tujizoeze kutoa. Hata kama hujaanza kutoa, hebu jizoeze hata kile kiasi kidogo. Utajikuta ya kwamba ule moyo wa kupenda na furaha ndani yako unaongezeka na unakuwa tayari kutoa hata kwa kile kitu kikubwa. Sasa kama hauko tayari kutoa kwa kile kidogo, kinapokuja kikubwa pia itakuwa ni ngumu. Utajikuta ya kwamba una struggle. Mungu atusaidie. Na jambo la tatu ni kwamba, jambo la nne ni kwamba kumbuka kuomba kwa ajili ya moyo wako. Roho, ile roho iliwasukuma wale wenye moyo wa kupenda ndio.